Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na huyu ni Joseph Chipite. Kwa hivi mes chers amis, usikose kufata kipindi hiki sababu kitaweza kukusaidia na kitaweza kuwa cha muhimu kwako. Ile vrai kuko watu wengi wanasemaka vipindi yetu haviwafurahishake na tunawapatia vraiment, tunaomba excuse na pardon sababu maneno ya Mungu yenyewe tunafundishaka inawakwazaka na haiwafurahishaki, lakini kwa mwenyewe anajikutaka maneno ya Mungu namsaidia vraiment, tunakupatia courage uweze kufata na ufate kwa makini, sababu ni kwa kukusaidia na kwa faida yako. Na tena ukijikuta hutaweza kufata, tunakutakia akili ya kufunga radio yako iingie katika kichwa chako, sababu usiwaze kama hatutakuwa na auditeur wewe watatufuata. Tunajua auditeur kama mko natufuata, si vile kule waibidi auditeur. Nawaza wengine sasa wamecheka, wamefurahi, si vile kapakasi.
Iko kweli.
Basi wandugu wapendwa, tunawatakia usikivu mwema na hata kuta kipindi hatutaweza kumsaidia aweze kufunga. Tulisikilizana na wakubwa Radio Liberté ya kwamba wa auditeur hata kama wanakatala kutufata, tuko kameme na auditeur wetu, si watu wa Pèlerins Sans Frontières, wewe watatufata na watabarikiwa, na utasikia kwa habari yenyewe tulisema leo, upende usipopenda, ikiwezekana. Kwa hivyo msomaji ataweza kujipresente na kuweza kuwasalimia. Kisi mimi najipresentaka kila siku. Nilikutanisha baba mwana niambia cha habari pita. Nita asikupita, niko Chipite. Ile ndio jina langu. Même petit frère yangu naye jina yake Kakule Chipita, mwingine Katsongo Chipite, ni majina ya familia, na mwingine grand sœur yangu ni Kaembe Chipite. Ce n'est pas mon nom ya iko jina sokolo wangu mwana zala babangu. Ndio kilikuta unasema Chipite na iko na maana mkinanda ni mwenye anafaka circoncision. Baba sokolo wetu alikuwa anafaka circoncision ya wanaume na njini ilikuwa naacha wanamuita nini Chipite. Kwa hivyo wasikilizaji wapendwa, ili kameme tunakuwa na kipindi na muweze kutufata na msomaji atajipresente na kuweza kufungula kipindi kwa maombi.
Msomaji ni Kapakasi Kavakula Jonas wa Pèlerins Sans Frontières, mara mingi mtakatifu, kijana anayekubaliwa na Bwana. Hivi acha nikuambie salamu kubwa ni kukuambia tu ukamate maneno haya yakuwe yako na uyasikie kwa makini, sababu ni maneno yatakao kushimama yako siku moja mbele ya kiti cha hukumu. Hivi tuombe. Baba uliye mbinguni, hata miaka vizazi na vizazi vinapita, lakini mapendo yako ni sawa juu ya kila yoyote unayetupenda na hutaki hata mtu mmoja miongoni mwetu aendake asage meno aliye aonekana mwenyewe atasaga meno maisha ya milele. Hivi acha tena maneno yako yatupatize uzima, yawe dawa juu ya nafsi zetu. Nikaombea yote atakayesikiliza kipindi, nikasema Baba, umfungule tena akili, umpatie kufahamu, aiamini, aokolewe kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tunashukuru sababu Mungu ametufungulia neema hii ya leo tuweze kuwa pamoja nanyi na muweze kutufata. Kwa hivi tutaanza mara moja na masomo zetu gisi tuko nazisoma. Tusome Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15 na tukikimbia mbio mbio, na hamutakosa kujua ya kwamba kesho tutakuwa pa Radio Liberté a partir ya 19h40, tutaendelea na hizi somo zetu kesho ku Radio Liberté 19h40, na lundi tutakuwa ku Radio Graben na 20h30. Mais lakini ku Ranson, ku Radio Ranson mtapima kuitafuta, tushasikilizana navo mzuri, na tutakuwa pale na 19h30 mardi na mercredi ku Radio Rason. Batu ya Ligrabene tuliona na watu ya nani ya Soleil tulikufatana na programu yabo giki iko surchargé, baliona bataanja tenga programu yabo mzuri, ndio tunaweza kuwa ku radio yabo, sababu tuliomba vipindi yetu vilikuwa na kuwa kuma 19h30, 19h30, na tutakuwa kama tunakomplike programu yabo na hatuzi baimboze vitu yetu, naomba watenge kila kitu kwa utaratibu na kwa uzuri. Kwa hivi tuko hivi kuraso mardi, mercredi na 19h30 na vendredi, samedi, vendredi 19h40, 19h30 ku Graben na samedi dimanche 19h40 ku Radio Liberté. Kwa hivyo mwendelee kutufuata patia programu, na tunawatangazia ya kwamba a partir ya le 30 ou bien le 29 tutakuwa pale ku Makarengo kwa masomo ya karibu na masomo ya Makarengo pale ku kiwanja ya Basebeka wa francophone, tutakuwa pale na mkutano, tutakuwa pale na in semaine. Kwa hivi Tutaendelea kujitayarisha. Kulikuwa mtu mwali ita anasema noni ile mkutano ilikuwa nakuwa asubuhi na magharibi. Tutaangalia kama tutafanya nini, Mungu aweze kutusaidia. Ukijikuta utawezaka kufika ufike, na tena kama unajikuta hutaweza kufika usifanye nini, usifike.
Usifike.
Kwa hivi tunawatakia ujio mwema kwa mwenye atapendaka kufika akiyefata mikutano tumetayarisha neno la Mungu pale. Kwa hivi tusome Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15 gisi tulikuwa tuko nasoma.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Biblia inatuonesha wazi ya kwamba dumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana, tena tufasiri vema neno la kweli. Tuko na deni ya kuendelea kufasiri neno la Mungu vizuri, na tena tudumu kujionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana. Ili jambo tumelizungumzia kwa siku mingi na tumeonesha watu ya kwamba kukubaliwa na Bwana ni kitu kizuri sana, na tena wakati tutakubaliwa na Bwana tutafasiri vema neno la kweli. Neno la kweli litapatikana wapi? Paulo aliambia Timotheo kitu kingine, sababu tuko na deni tufasiri vema neno la kweli, na tena wakati tutalifasiri tujue ke tuko ba responsable wa kufasiria watu neno la Mungu pasipo oga. Tena watu yote naomba wajue ya kwamba kweli kweli tuko nafasiri vema neno la kweli. Paulo alisema kitu kingine kimoja, tupima kukisoma Timotheo ya pili sura 1 mstari wa 13.
2 Timothée 1 verset 13 inasema, shika mfano wa maneno ya kweli uliyosikia kwangu,
Ushike mfano ya maneno ya kweli uliyosikia kwa nani?
kwa Paulo,
Yaani kuko maneno ya kweli yenye inaomba tunashika. Endelea.
katika imani na mapendo yaliyo katika Kristo Yesu.
Ile mapendo yenye iko katika Yesu Kristo, kumbe tunaishika. Wakati tunaishika, haiko Paulo yeye peke tu ndio aliifundisha. Maneno ya kweli inaomba tunaishika. Na hii maneno ya kweli tudumu kujionyesha kwamba tushikubaliwa na Bwana, tukifasiri vema neno.
La kweli.
Yaani neno la kweli linaomba watu walifasiri kabisa vizuri, tusivalifasiri namna gani vibaya. Biblia iliendelee kutuambia mu Petro ya kwanza, Petro ya pili sura 1 mstari wa 20, tuko nasema juu ya kufasiri neno la Mungu. Petro ya kwanza sura 2 sura 1, Petro ya pili sura 1 mstari wa 20.
Verse 20 inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko unafasiriwa kama mtu fulani tu anavyopenda,
Hatutafasiria neno la Mungu kisi sisi tunataka, wala hatutalifasiria kisi mtu fulani anafanya nini.
anataka,
Yaani Kapakasi hautafasiria neno la Mungu kisi Chipite anafanya nini, na mimi sitafasiria neno la Mungu kisi Kapakasi unafanya nini.
anapenda. Mimi nataka,
Yaani tufasiri neno la Mungu vizuri gisi Mungu yeye anafanya nini, tusilifasirie kulingana na nani, na sie wenyewe na watu ya Butembo bie bakazi ba Butembo.
anataka, na shie wenyewe
Jana mtu anaita kwa telefoni, wakati nafungula telefoni mimi nauliza mwenyeko na cha kusema ni nani kubenye tumesema ati no Chipite huko naribisha makazi za wengine, chisoma abo baache basome mwacho vile tubache bachifate kisi banataka ambo basifasirie neno la Mungu kisi abo bana, na mie nisifasirie neno la Mungu kisi mimi nataka.
penda,
Inaomba tunalifasiria kisi Mungu anafanya nini.
anapenda,
Sababu gani tusilifasirie kisi tunataka? Ukikuwa Témoin de Jehova hauna ruhusa kufasiria neno la Mungu kisi unafanya nini.
unataka,
Ukikuwa Musulman hauna ruhusa kufasiria neno kisi unafanya nini.
unapenda,
Ninaenda kutanisha mwingine ni Mwanglikana fasiria kisi yeye anataka, hatutakubali chele. Tutadumu kujionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana, tutafasiri neno la Mungu kwa kweli, tukifasiri vizuri neno la kweli, na tutakuwa tutaonesha watu muone jinsi sisi tunafasiriaka neno la Mungu vizuri, hatulifasiriake mubaya. Tuko na ruhusa kulifasiria jinsi Mungu anafanya nini, anataka.
anataka.
Na soma 20 tena urudilie mpaka 21.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko unafasiriwa kama mtu fulani tu anavyopenda.
Tusilifasirie gisi tunataka. Babranhamisti habana ruhusa kulifasiria gisi wanataka, bamunisti habana ruhusa. Na tukikuta mtu analifasiria mbaya, tunamkemea, tunasimama juu yake, tunamkataza.
Sababu tunafasiri vyema neno la nini?
La kweli, maana unabii wowote haukuletwa kwa mapenzi ya mtu, lakini watu walisema yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Shuka. Hatutasema maneno ya Mungu gisi tunataka, tutasema gisi yanataka, sababu beba waliandika walikuwa watu sawa na nani?
Sawashie
Na wakati waliandika wiko watu sawa na sie, waliongozwa na nini?
na Roho Mtakatifu.
Sasa kama unaongozwa na Roho Mtakatifu na hautaki kufuata yenye maandiko na yenye Roho Mtakatifu liambia manabii, tutasema na huko mtu wa Mungu. Kwa nini unapingana na wenye waliongozwa na Roho Mtakatifu walisemaka? Wewe unavifanya nini?
Unaenda kinyume navyo
Unavipinga, unaenda kinyume navyo. Kamata nini kitabu kingine kitaweza kutuonesha mbio mbio. Tukikuta mtu anapingana na ile maneno tuseme uko mtu wa shetani, hauongozwa na roho ya Mungu. Wakiongozwa na nini?
na Roho Mtakatifu.
Kamata Timotheo Petro kwa Korinto ya kwanza sura 14 mstari wa 30 mpaka 38.
Wakorintho 1 Corinthiens 14 verset 30
8:36 38.
nasema nini? Neno la Mungu lilitoka kwenu?
Banakuuliza kapakasi na we KIPITE na Bakatoliki na Basebeka na ba ERA na ba Témoins de Jehova na ba Sauvetage na kila sekte yenye kwa na makatakulu zote. Neno la Mungu lilitoka kwenyu?
Hapana.
Endelea.
Au liliwafikia ninyi peke yenu tu?
Au neno la Mungu liwafikia ninyi peke yenu tu?
Hapana. Kama mtu akizania ya kuwa yeye ni nabii au mtu wa roho, ajue maneno ninayowaandikia ninyi ya kwamba maneno haya ni agizo la Bwana. Lakini kama mtu akiwa mjinga, awe mjinga.
Vyenye Paulo anasema ati kama uko nini, verset 35 37,
Tunasema kama uko mtu wa roho,
soma hayo mara moja.
kama mtu akizania ya kuwa yeye ni nabii au mtu wa roho,
Walituambia hapo wenyewe walisemaka maneno ya Mungu waliongozwa na nini?
na Roho Mtakatifu,
Na ikiwa unaongozwa na nini?
na Roho Mtakatifu,
Inaomba ujue ya kwamba vyenye Paulo aliandika ni maandiko ya Roho Mtakatifu, tena ni agizo la nani?
agizo la Bwana,
Mtu akiniga akwe nini?
akuwe mjinga.
Kikuto na wekatala ukuwe mjinga. Kwa hivi maandiko, kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu tutafanya nini? Kamata verset 32.
Verse 32 inasema, na roho za manabii zinatii manabii.
Kama uko na roho ya manabii utatii vyenye manabii wanafanya nini?
Walisema
Sasa tunaenda kukutanisha Eglise Katoliki na katala vya manabii, Eglise Pelere inakatala vya manabii, Eglise Adventiste inakatala vya manabii. Petro alikuwa nabii, Paulo alikuwa nabii. Na maneno yenyewe Paulo anaandika, ukikuwa nabii ama ukijijua uko nani, unaongozwa na roho, kwa mtu wa roho, ujue vyenye Paulo kunasema vinatoka kwa nini, ni amri ya nani?
uko mtu wa roho, vinatoka kwa Mungu, amri ya Mungu,
Sasa tunakutanisha, unawekatala, tutasema unapengana na nini?
na
Na manabii, sababu roho za manabii wanatii nini?
wanatii manabii.
Somea Yohana ya kwanza sura 6, sura 4 mstari wa 6.
1 Jean
Chapitre 4
chapitre 4
verset 6.
verset 6 inasema, sisi ni wa Mungu,
Sie tuko watu ya Mungu.
yeye anayejua Mungu anatusikia,
Paulo yepe Yohani ati mwana asikia anajua Mungu anasikia venyewe mtume wanasema.
yeye asiyetoka kwa Mungu hatusikii sisi.
Mwenye atoke kwa Mungu atabishana na vyonani na vyenyewe na vyetu na wenyewe Yohani walifanya nini?
Na vyetu walisema, kwa hivi tunajua roho ya kweli na roho ya upotevu,
Pale ndio kwa tunajua roho ya kweli na roho ya nini?
ya kupotea,
Ukipingana na vyenyewe mitume wanasema uko mroho ya nini?
ya upotevu.
Hauko mroho ya kweli. Sasa vyenye tuko natafuta tuwaambie watu wanaweza niga wanakataa, ile vile watu wananigaka na watu watendeleaka kuniga, lakini sie tutakuwa natumia versile watu tunatafuta kuwajulisha wakaishi wa Butembo na kando kando. Maneno ya Mungu hatutetafutiaka mu mawazo yetu, tutaitafutiaka kwenye naandikiwa. Hata na watu wa Qur'ani walisemaka ndiko mwangu, mtu akikuwa anafanya ubishi kwenye ameandikiwa unamnyamaza. Asikuwa na diskite na wewe na hana andiko. Chinachaka tunaitikisha wa musulman tukamate Qur'ani yenyewe inasema msome Torati na Injili, na Torati ya Mungu haizi haribika na Injili haizi haribika. Tena Qur'ani iliandikiwa ili Waislamu wote wasomake Torati na Injili porque wapate uzima waokolewe. Kwa nini hamfuatake venye Torati Qur'ani inawaambia? Qur'ani inakiasema kitu kingine, ukikuta mtu wa Injili wala mtu wa Torati ati umfundishe, unamwambia arudie ende sikiliza Torati yake, aacha kukusumbua we Muislamu.
Kisha tunaenda kutanisha Waislamu, mtu unatoka kwenye kuko Torati na Mwinjili kwa Bakristo anaenda fanya nini?
Andasoma Kiislamu
Na Waislamu wamwambia burudia uende soma Torati na nini na Injili.
na Injili kuongoza,
Mko nafuata Qur'ani yenu. Tunaenda kuta hapo hawaifanyi. Na mwana tia ubishi tunamungoya na kia na tuexplique na tunampatia siku moja kwa siku za juma. Anakia tuexplique kera ile maverse za Qur'ani haziko ndani. Ni yeye kupata muda, tuko tayari magharibi, tuko na 1h30 ku radio. Six fois par semaine, sauf jeudi. Njo hivi tunatafuta tuwaambie population ya leo. Tuko na deni tusaidie wakazi wa Butembo na kando kando. Leo wewe unaweza niga au wefat. Na tunajua kitu tutasaidia wakazi wa Butembo motivation. De manière que kila mtu ajue kitu cha dumu kujionyesha na akute watu wiko nabadilika na mafundisho ya uongo tuko na iparaje na kwetudanga, sababu mtu asifate maneno ya mbongo na tuko wapi na tuko pale.
na tuko pale
Sababu Mungu anatuambia mtu asifundishe vya uongo ajabu ni kweli, na nyinyi mnafasiri na mko nafasiri vyema neno la kweli, mnafanya nini?
munaitika.
Pana hatutitika pale ndio tunajuaka watu ya uongo na watu ya shetani. Uko nafuata vyako kupatana na nini? Oro Paulo alituambia kitu kimoja. Timotheo ya pili sura 3. Alisema kitu kimoja chenye tulisoma mstari wa 13.
2 Timothée 3 verset
Verset 13.
nasema, lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu,
Ati attention, kujua watu babaya na baovu wataendelea kuwa baovu na kuendelea muovu.
wakidanganya
Wataendelea kudanganya na
na kudanganywa nganywa
batadanganya tena na batadanganywa.
nganywa.
Mfanye angalisho, watu babaya wataendelea muovu, wataendelea kudanganya na kudanganywa.
Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa
Weye chipite kapakasi, usitike kukwamo wenyewe wataendelea muovu na kudanganya na kudanganya. Weye usikie maneno yenyewe ulisikia nje ya wapi na yenyewe ulisadikishwa.
na kusadikishwa, ukijua ni nani aliyekufundisha
Mwingine mtu aliniambia abo Paulo nao wanajivuna kama wanashikamata kama banani, maana tutakuwa nani tuko vya nani kwa vyao, na si hatuwezi ongozwa na Roho Mtakatifu.
kubyao
Ndipo banakia kuambia Roho Mtakatifu yenyewe walikuwa naye, kumbe sikilizane na ya wapi na yenyewe walikuwa naye yako kipangana naye, tutasema hauko nabii, uko nabii ya nini?
na yenyewe unaweza kuwa nayo ya uongo unapotea, na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu
Ya uongo. Shuka Kapakasi, umejua maandiko matakatifu.
yanayoweza kukupatia
Ile maandiko ndio inaweza kukupatia nini?
akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Inaomba sasa ile maneno ya Mungu ikupatie imani, ikupatie na akili, ili ujue imani katika Yesu Kristo na upate nini? Wokovu. Rudia mwile verse patu waisikie mzuri. Bila maandiko matakatifu mtu asikwambie atapataka nini?
Wokovu
Hii maandiko matakatifu ikiharibika na tumepotea. Erezemana Mungu alisema ataichunga isifanye nini?
haiwezi haribu.
Haiwezi haribika. Shuka.
Na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu yanayoweza kukupatia akili hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Yaani hatuwezi pata wokovu andeoro kati ya Yesu Kristo isipokuwa maandiko matakatifu tufanye nini?
Tuongoze.
Ituongoze.
Kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu
Hii maandiko yenye kwa Biblia imepewa kwa kuongoza watu.
na linafaa kwa mafundisho
Linafaa kwa nini? Kwa mafundisho.
na kwa kuonya watu juu ya makosa yao
Linafaa kwa kuonya watu juu ya makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki,
na kwa mafundisho katika haki.
ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, ametengenezwa kabisa kwa kila tendo njema.
Inatuomba hii maandiko tuongoze ili mtu wa Mungu awe mkamilifu akipata tengenezwa kwa kila tendo nini njema.
Njema.
Kamata Petro Korinto ya kwanza tusome ile verse ya Korinto ya kwanza sura 4. Paulo naye alisema sasa naye iko namna gani mbele ya maandiko matakatifu. Sura 4 mstari wa 6 na 8 na 7.
Na maneno haya ndugu, nimefanya kuwa mfano wa mimi na wa Apolo kwa ajili yenu, hata kwa mfano wetu mupate kujifundisha Msifikiri kuliko maneno yaliyoandikwa.
Kwa mfano yetu msifikiri kuliko iliyo nini.
Ilivyoandikwa,
Mtu asiende mbali ya vyenyewe vilifanya nini.
vimeandikiwa.
Ye Paulo alikuwa anaenda mbali ya vyenyewe viliandikiwa.
Hapana, hapana,
Apolo alienda mbali ya vyenyewe viliandikiwa. Hakuna tamu mmoja alienda mbali ya yale yaliyofanya nini.
yaliyoandikwa,
Sasa wewe uko nani? Endelea.
ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya mmoja juu ya mwingine.
Wewe uko unajivuna uko nani? Ama ukatale vyenyewe mitume walifanya nini?
Walisema,
Walisema shuka.
basi ni nani anayekufanya kuwa mbalimbali?
Mweko nasema tuko tofauti na wengine ni nani?
Nawe una kitu gani usichopokea?
Vya wapi ndio vya mnasema mkupokea? Mtupe Biblia yenu.
Lakini kama ulikipokea, kwa nini unajisifu sawasawa hukupokea?
Uko unajisifia kitu chenye ulipokea kwa msi hakuchipokea. Hapana. Sasa tukikuta corps ecclésiastique ba pasteur wote wanakatala kufuata vyenye Biblia inasema, tutakatala kufuata Biblia sababu ya pasteur. Nako kapakasi.
Hapana hata kidogo,
Tukikuta bapelere wote wanakatala Biblia, tutakatala Biblia sababu ya bapelere.
hapana hata kidogo,
Tukikuta ba témoin de Jéhovah basi tunakatala. Tutasema tutakatala sababu ya ba témoin de Jéhovah.
hapana hata
Tunaenda kuta ba musulman batu wanakatala. Au wanaweza tupatia ruhusa kukatala vile Mungu aliandika.
hapana.
Un jour je me convertis, siku moja niko nazungumza na mu teolojia mmoja ananiambia Chipite, mwache kujidanganya. Sisi pia tunasomaka Biblia, tunafanyaka exegese. Nati mnaweza kuwa ba exegete, mnasoma na exegese sawa. Est-ce que exegese yenye imetuconvaincre que tuache Bible? Il est vrai que hatuisoma. Mkia tuifanye na nyie tumuoneshe kile sisi tunaamini bila tushafanya exegese. Acha huko nani pour que nifanye wa débat. Eh, sawa, wewe niache mabongo wangu. Ata mafu na mimi nasema mafu. Maana tafuta kuambia mwingine bongo ya mwingine ni nani? Wewe ukisema mafu, mimi sione pale problem. Ndio mimi nashukuru sababu nyewe mnasoma teolojia, nyewe ba exegese, ba exegete nyewe unasomaka teolojia na kufanya métude ya Biblia. Ke mshakatala Biblia ke kwa kitabu cha Mungu. C'est pourquoi désordre na kwa mkisomo ya mingi na mnanyamaza sababu hakuna chenye chiko na waongoza. Sie tunasimamia kwa wenyewe nasemeka na vile natuongoza. Na andiko la Mungu alisibadilika, litasimama imara. Ile vrai que unaweza kuwa na margima za uko nazo mais hauwezi devant kipimo. Sisi tutakupatia zingine margima za kukuonyesha que tu es dans l'erreur sans le savoir. C'est pourquoi tuko nabadia kitu kimoja. Ye Paulo alisema nini? Turudie pale, sababu hatutafasiria neno la Mungu kisi tunataka. Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15.
2 Timothée 2 verset 15.
Tunakuta watu hawataki kuamini kile tunasema ni kweli. Kenda
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
udumu kujionyesha na kubewa na katala na wewe nakubali ya kwamba umekubaliwa na nani?
na Mungu, mfanya kazi asiyeona haya,
Usishikilie maneno ya Mungu nini hai.
ukifasiri vema neno la kweli.
Utakatala kujionyesha na kubewa na pingu cha huko unafuatilia neno la Mungu vizuri
Naomba kujionyesha kwao.
sana. C'est pourquoi tuko naambia watu sie tuko prêt kufanya na quel importe de débat na kila mtu akituonesha kama tuko mwerere. Kiliachaka Paulo anasema kitu kimoja, anaambia Timothée na Tito. Soma Tito chapitre 2, sikia Paulo anaambia Tito aseme nini, verset 6.
Chapitre 2 verset 6 Tite inasema, mulimaji mwenye kusumbuka na
Sijui kama uko Mtite wala uko Mtimotheo.
inasema Timotheo
Tito chapitre 2 verset 6.
chapitre 2 verset 6 inasema, na vijana vile vile waonye kuwa na akili
Shuka.
katika maneno yote, ukijionyesha mwenyewe kuwa mfano wa matendo mema,
Uambie vijana wakuwe na akili, lakini we Timotheo Tito ukuwa wa kwanza kuwa mfano, ukijionyesha kuwa mfano wa matendo mema
na katika mafundisho yako ukionyesha kweli
mu mafundisho yako kazani kuonesha nini? Kweli
na utaratibu
na utaratibu
na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa.
na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumu. Rudia mu verset 6, 7, 8.
Na vijana vile vile waonye wakuwe na akili
Kwanza mbwa akili tutapata maneno ya nani? Maneno maandiko matakatifu yanayoweza kutupatia akili ili tupate wokovu. Anashuka
Katika maneno yote ukijionyesha mwenyewe kuwa mfano wa matendo mema,
mu maneno yote tujionyeshe kuwa mfano ya matendo mema.
na katika mafundisho yake
Eh? Katika nini?
na katika mafundisho yako
Mu mafundisho yako
ukionyesha kweli kweli na utaratibu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa,
muoneshe nini? Kweli na utaratibu. Ukuwa na maneno yenye uzima yenye watu hawezi weza kufanya nini?
kuhukumu
Yaani mtu akitaleta kwa madiscussion, hapana, ile maneno uko vivyo vyote ukiaonesha maneno yangu kumbe siku yenyewe inaweza hukumiwa na maneno yangu sikuwa kwa desordre.
uya
Mwingine mtu aliniambia ati kwa Chipite kweli kweli watu wanasema ati kutambo hauna mazembe. Hauna mwatadini ya mtu mwanjiba madeni mna alamu za mingi na niko nalipa zingine leo nililipa zingine na vingine nililipa jana na juzi nililipa vingine. Donga niko nalipa sana napata nini?
franga.
Leo nilidepase karibu nikiwaza karibu 7 dolari ya kulipa madeni na jana nilipaka ya karibu 70. Niko nalipa madeni kwenye niko napata kwa franga tusae zako ni ngapi ni zako zile ndakulipa zingine siku fulani. Yaani niko na travailler de manière que nilipe nafasi nyingine jana kosa nilipa hata plus de 100 dollars. Unaweza kwa sasa 70 dollars. Sasa zile franga zote niko nazilipa kumaliza maprobleme zenye niko nazo. Mimi haitasema sina madeni na zenye nishaambia wengine tibangoenda balipaka siku ndapata franga mzuri. Na banani comprendre parce que wanajua qui je suis pour eux na walinipatia kadeni wanajua ukipatia mtu deni unajua kia alikosewa franga. Yaani anaweza zikosa tena. Sasa mtu atia ili kusema nti wapi njoo aliandika keni mseme nti level na mimi nilikuwa na ile mafikiri yako mabaya ya kusema nti kukuwa na deni ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi
Wakati nisoma maandiko matakatifu ile nionya niko nani kupinga maneno ya Mungu. Alors Paulo ati sasa tutumike vile ili nini verset 8 tukuwa na mafundisho ya namna gani?
yenye haiwezi weza kuhukumiwa,
Soma tena. 8.
na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa, ili yule mwenye ubishi apate haya
Tufikishe watu bebiko na ubishi wapate nini?
haya.
Yaani mwenendo yetu rudia mseti.
Katika maneno yote ukijionyesha mwenyewe kuwa mfano wa matendo mema,
Kwanza kuona mfano wa matendo mema. Ukikuwa pastor mwenye matendo mema banaona kiko putsu putsu. Watu watakatala maneno yako. Cha pili,
na katika mafundisho yako ukionyesha kweli na utaratibu,
uoneshe kweli na utaratibu mu mafundisho. Endelee.
na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa,
Ukuwa na maneno yenyewe watu wanaweza shindwa kuleta kwa discussion, anaweza diskutia tena kia defend. Utikuye likofi ndio utapata pale ya Mungu.
ili yule mwenye ubishi apate haya
Ili mwenyewe ubishi apate nini?
haya
Tuko na kazi kuleta haya kubenye kuna nini?
na ubishi
Na ubishi. Mtu akipinga tunamwita tukuya na usipatake nini?
haya.
Bamingi walikuwa na kialeta pa fuyo fuyo, tuko tayari mtu akituonesha sie. Walisema mu chapitre 1 verset 9 mbunini wazee kanisa biko na kazi gani?
Akishika neno la imani kama alivyofundishwa,
Kumbe tunashika neno la imani jinsi tulivyofundishwa.
aweze kuonya watu kwa mafundisho ya kweli
Tuonye watu kwa mafundisho ya kweli
na kuwashinda wenye kubishana naye.
na tushinde wenye biko na nini.
Wenye watakia bishana na sie, hapana.
Sasa tu tunakatala mabishano, tutabishana nabo metu bashinde kibiblia na kimaandiko na tuprove pourquoi maandiko matakatifu kwa ya kufuata gisi naandikiwa. Sasa tukikutanisha watu ni basebe ka hawataki kufuata maandiko, tutawaangalia tutawaambia nini? Mtapoteaka na mko na faridi.
Na mko mnaona,
Wapelere wananiga busia tuhangaike, mtapoteaka na mko na faridi.
na mko mnaona.
Pelere sababu kwa pelere ndio fuate vya Biblia nakataza.
Hapana.
Kia wenyewe tukue mfano wenyewe tuko nafundisha. Pourquoi leo ba pasteur hakuna mtu wate kwa mfano na wewe sema tumkeni angalia kama niko. Leo watu wana respect. Mwingine mtu aliniambia tunashindwa kuita kwa telefoni sababu tunaona watu watatucheka mtu tulikuwa takent. Mungu alisikilia maneno ya Mungu nini?
Haya
Sababu tusisikilie maneno ya Mungu nini?
haya.
Na tukue tayari. Soma Petro ya kwanza sura 3 mstari wa 14. Ndasoma na Mfransa. Français, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur, étant toujours prêt à vous défendre avec douceur et respect devant quiconque demande raison de l'espérance qui est en vous. Soyez.
Lakini takaseni Kristo kuwa Bwana mioyoni mwenu, mkiwa tayari wakati wote kujibu kila mtu anayeuliza habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kuogopa.
Tuogope kwanza na tukue wapole, na tukue tayari kujibu kila mtu mwenye anatupoze nini Tunamwambia tuongoe, tutakujibia.
Maswali.
Kwa upole na utara na kumheshimia.
Tibu.
Sasa akifanya désordre tutafanya zote, hatutaki fujo yenye haina maana. Hatukuita kukafanya débat yenye haina mwakili. Bora Biblia inasema hivi tena, sio tuko tayari kuita kila mtu. Kama kuna cha kusema unakia sema. Paulo alisemaka hivi mu Actes des Apôtres, alikutanisha babandi akafanya nabo madébats. Msikie vyenyewe valitokeaka. Acte 15 verset 1 2. Wamitume walikuwa nafanya madébats.
Wakashuka watu waliotoka Yudea wakafundisha wale ndugu ya kwamba ila mtatahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokolewa.
Leo si njo tuko naelewesha watu ke kukuwa nafanya madébats na watu wengi kunafundisha ovyo ovyo, haiko mbaya, iko mzuri. Shuka.
Basi nyuma ya Paulo na Barnaba kushindana na kubishana nao sana, ndugu wakaagiza Paulo na Barnaba na wengine katikati yao wapande kwenda Yerusalema kwa mitume na wazee juu ya ulizo hili.
Paul et Barnabas eurent avec eux un débat et une vive discussion. Paulo walifanyaka nabo nini? Débat.
Mabishano.
Mabishano. Soma tena Mswahili kwanza watu wasikie sawa, wanawazaa msie njo tulivitungaka.
Basi nyuma ya Paulo na Barnaba kushindana na kubishana nao sana,
Paulo na Barnaba walifanya mabishano na kushindana namna gani?
ndiyo sana.
Kukamata verset 5.
Lakini wakasimama watu wengine wa Wafarisayo walioamini wakisema.
Soma anja kuine.
Na wakati walipofika Yerusalema wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao walieleza maneno yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao.
Kamata verset 6.
Mitume na wazee walikusanyika wafikiri neno hili.
Mitume na wazee wanakusanyika wafikiri.
Na nyuma ya mashindano mengi, Petro alisimama akawaambia,
Mitume watu wa Mungu watakatifu walifanya nini?
mkakuwa tena mashindano mengi mengi.
Mashindano mangapi? Rero watu ya Mungu wanashindana. Na Petro, Paulo na Barnaba walishindana na bapaye. Kusoma na Acte 9. Sababu watu wanapendaga mbele kwa discussion yenyewe na maana. Bamoniste niliwaambia hawezi kanyaka kwa sababu tushashindana nabo bishi nafanya nini? Inaishi. Kuko mumwe mwate atakuya atatoka Beni. Ule ndio mtu kuna ngwati après 2 semaines atafika pa, angelikuwa pa lundi semaine passée, hii semaine yenye na yenye tu kwako, lakini alisema haitawezekana, atakuya après 2 semaines. Iko na mgonjwa Beni. Kuonesha ke bamoniste babo ule ndio mweneza kwa meba hapa beba na jose que nous faisons hawezi kwa pachilie zikanyaka hapa. Akikanyaka hapa na ndashanga sasa tunampatia mkono wa kumrespecte. Sababu wanadanganya watu vitu vyenyewe vinajulikana ke ni nini? Ni bongo. Shuka.
Acte 9 verset 20.
Ukamate verset 29.
Akahubiri kwa jina lake Yesu kwa uhodari, akisema na kubishana na Wayuda na Wayunani,
Paulo alibishana na kushindana na wanini?
na Wayuda na Wayunani, nao walitafuta njia ya kumuua.
Mabishano yenyewe Paulo alikuwa anakuwa nayo, alikuwa anakuwa na mabishano yenyewe nafikisha hata mtu baseme wanafanya nini?
Huyu mtu ilomba akufe huyu.
Yeye Paulo yeye anafaka mabishano ya vile na atakaka yeye, anataka jusqu'à la mort. Débat iko ningiza, iko ningiza na watu wananje stuka, iko nabo chicha. Kamata Actes des Apôtres 18. Njo tuko nita watu baitike de fait. Mimi nafurahia kama padiri hapo abasoma hapo ni cha mzuri, banatuma watu wa liturgia ndio benda kwa madeba. Mimi hapo abafikake kwa yetu ya sawa vile. Acte 18 verset 27 à 28.
18:27-28 inasema, naye alipotaka kuvuka bahari hata Akaya, ndugu wakamtia moyo, wakaandikia wanafunzi wamkaribishe. Naye wakati alipofika akasaidia sana wale walioamini kwa neema, kwa maana alishinda Wayuda kabisa kabisa mbele ya watu wote,
Alikuwa anawashinda kabisa kabisa mbele ya banini?
mbele ya watu wote publiquement.
Yaani débat ilikuwa mbele ya watu gani? Kisha mtu anasema ati madébats public haiko kwazo. Mgarso alikuwa kapa agenda Nairobi, ananiambia ati mimi siwezi fanya débat mtu mu barabara. Alikuwa anafundisha mafundisho ya Branhamiste ya kusema baptême au nom de Jésus ndio niko ya kweli, tu baptême au nom de Jésus haiko ndio ya kweli hayo peke, na baptême au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Na baptême ya kimya unabatiza mtu hata bila kutaja jina yote iko bien. Nikampatia maverset, mimi siwezi fanya wa débat public ku radio. Ah, uko unafanya nini? Public, public. Aliwashinda mbele ya watu. Français alisema car il réfutait vivement les Juifs en public.
Akiwaonyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Alikuwa na démontrer kwa maandiko ke Yesu ni nini?
Ni Kristo.
Na shilpo tuna démontrer mahérésie, tuna prouver watu kebe kwa maerere. Mwingine mtu alisema tumia hata ufundishe namna gani sitahangaika. Ha, hauko wa kwanza. Kamata Jeremie chapitre 18 uone wengine baba alenegaka basi hatutasikia. Jeremie 18 verset 10
18 verset 10 inasema, ikawa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitageuza moyo, nisitende mema yale niliyosema nitawatendea.
utasimamia kudumu.
Sasa basi nitageuza moyo, nisitende mema yale niliyosema nitawatendea. Sasa basi uwaambie watu wa Yuda na wenye kukaa katika Yerusalema ukisema, Bwana anasema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja aache njia yake mbaya, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Duzi. Lakini wao wanasema ni kazi bure, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ukaidi wa moyo wake mbaya.
Watu biko tayari wasikie, tutafata ukaidi wa mioyo yetu nini?
Mibaya,
Kamata Jeremie 13. Mtu anaambia Mungu ati ausahau, sie tutafata ukaidi wa mioyo yetu nini?
mibaya.
Kamata Jeremie 13 unisomee tu verset 10.
13 verset 10 Jeremie inasema,
Unaweza anza kuna porque watu wasikie, uanze ku 8.
halafu neno la Bwana likanifikia kusema, Bwana anasema hivi, kwa maana hii nitaharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikubwa cha Yerusalemu, watu waovu wanaokataa kusikia maneno yangu, wanaokwenda kwa ukaidi wa mioyo yao.
Abo biko nakataa maneno ya Mungu, wanafata ukaidi hapo, tutafanya ukaidi, hatutaki, hatutaki.
Na
Achia hata pale, tunakatala. Mtu anafaridi atisitaki.
nakataa.
Mwingine mtu mwali semaka mkitabu cha Yeremia ananishangazaka, ni watu kwa hii bananishangaza basi sisi tulikuwa natumikia shetani, hatukuwa napata maproblem. Metangu tumeanza tumikia Mungu tuko nateseka, kwa hivyo hatutatumikia tena Mungu. Yeremia 44 verset 16.
44 verset 16 Jeremie.
Utasimamia mpaka 19.
Neno ulilotuambia kwa jina la Bwana hatutakusikiliza,
Batile maneno yenye ulituambia kwa jina la Bwana hatutakusikiliza Yeremia, tunakatala.
lakini bila shaka tutatimiza kila neno litokalo vinywani vyetu,
Sie tutatimiza vile natoka mkinywa yetu,
kuchoma uvumba kwa malkia ya mbingu
tutatumikia malikia wa mbingu. Yako Yeremia hatutavifata, tutatumikia tu malikia wa nini?
wa mbingu
Maana malikia wa mbingu alianjaka zamani, watu biko namtumikia, na leo biko natumikia malikia wa nani?
wa mbingu,
Bati hata useme vingapi hatutasikia Yeremia. Endelea.
na kumiminia sadaka za kinyweo
Si aba walifika kwa na wanatoa sadaka za kinyweo kwa ule malikia wa mbingu.
kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakubwa wetu katika miji ya Yuda
Sie tutaendelea na vile tutafuata mazambi.
na katika njia kubwa za Yerusalemu.
Abo vile bati tutaendelea munjia kubwa, tutafuata mazambi, tutabudu masanamu yetu, hatutahangaika. Malikia wa mbingu tutamtumikia.
Maana wakati huu tulikuwa na chakula tele
Barakati tulikuwa natumikia malikia wa mbingu, tulikuwa na chakula tele,
na kusitawi,
tulikuwa na utajiri,
wala hatukuona mabaya.
hatukuwa na maproblemu. Sasa tulikuwa natumikia malikia wa mbingu
Lakini wakati tulipoacha kuchoma uvumba
wakati tulimwachililia.
na kumiminia sadaka za kinyweo, tumepungukiwa na vitu vyote,
Ona, tangu tuliacha kutumikia malikia wa mbingu tushafariki, tushateseka,
tushateseka, krizi ishakuwa na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa
tushateseka sasa na nini na njaa na mipango iko nafika na mavita zinakuwa. Mwache tutumikie malikia wa nini?
wa mbingu.
Wa mbingu. 19.
Nasi wakati tulipochoma uvumba kwa malkia ya mbingu na kumiminia sadaka za kinyweo, tumemfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia sadaka za kinyweo pasipo wanaume wetu.
Mbona tulikuwa natumikia ile maneno? Kuna tusumbua nini Yeremia? Tuache. 20.
Basi Yeremia akawaambia watu wote, Wanaume na wanawake, hata watu wote waliomjibu akisema, uvumba muliochoma katika miji ya Yuda na katika njia kubwa za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalme wenu na wakubwa wenu na watu wa nchi, Bwana hakuwakumbuka watu hawa? Hakuweka maneno haya moyoni mwake?
Ati mimi nawaambia Mungu ya problemu sitakuya. Mko naleta ubishi, Mungu haiko naona. Yaani watu walinigiaka Yeremia, kuachana na mie maneno yako tosha teseka umwe tunatumikia manini malikia wa mbingu. Yaani watu wananegaka mbuye vitakuya vinafanya nini?
Vinakuya.
Tunani na ukipenda unamega wanabii nao bashabanekia. Hapa nilionyesha, unasikia bamunisti na babranamisti uongo mtupu. Unakutanisha mtu analipa na kipindi ku radio sans argument, mais anakuambia tu retunda lenye Adamu na Eva balikulaka ilikuwa kanini?
Uzinifu.
Ah, mwingine alisomeaka verse moja, mwanamke anakulaka anafunika anakupanguza kinywa kisha anasema sikukula. Ambole ni kupanguza kinywa namna gani chipiti? Tena ni nini? Tukasoma verse iko uzinifu. Ambao haone kena mwa mwanzo ilikuwa kanini?
Uzinifu.
Mesichecho nacho nakamati verse njo ile ya mwele mwanzo namna gani? Make wa haukulaki atamana kulaka. Donc kila kukula yote yenyewe wanamke wanakulaka itakuwa tu uzinifu. Ati hapana. Hapa beba alikulaka tu ilikuwa kanani na nani? Eske shetani njo mara alikuwa karetunda? Verse nasema nini? Tusomee verse. Shetani vya alisemaka mu Mwanzo sura 3. Njo naenda kutuanisha un papa très intelligent anasema français na anglais, anatumikaka kazi kuna mitogari, il est capable d'être menti par un faux prophète Branham, tena anachitumikia avec joie na église yenyewe unakuwa watu na watu wanalala ndani na watu wanuza mamitogari mwile ma église, pasteur kuna pita mwa voiture na mwingine mwa voiture. Sinajiuliza afin de compte shetani nani tikiaka hivi vyote na Mungu anapermettre watu bakwe séduit ba niveau munitika kukatala Bible kisha muniita watu secte mtiko madhehebu avec un faux prophète mwenye haitike kuongozwa na maandiko yenyewe mitume walikubali. Soma verse ya Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu
Ambo nyoka alikuwa na akili mingi kuliko nyoka na hila kuliko nyama zote za mwitu
Bwana Mungu aliyofanya. Akamwambia mwanamke,
Ile nyoka ikaambia mwanamke, nyoka hii ni nani? Tutaisoma.
Ndiyo Mungu amesema.
Akaambia mwanamke,
Ndiyo Mungu amesema, musile ya miti yote ya shamba.
Ati kweli Mungu amesema msikula miti ya miti yote ya shamba.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya shamba tunaweza kula,
Matunda kuna kuwa nyoka na matunda ya nini?
Ya mti wa shamba.
Eske nyoka njo matunda ya shamba?
Hapana.
Banaonesha wazi ke muti mshamba mulikuwa kamiti na mshamba mulikuwa kama nyama na mumanyama zote za verse premier.
Basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya.
Kuko mwitu, kuko na manyama miti.
Hapana.
Tutaita nyama njo matunda.
Hapana.
Rudia mwile verse 3.
Basi nyoka alikuwa na hila kuliko nyama zote za mwitu Bwana Mungu aliyofanya. Akamwambia mwanamke, ndiyo Mungu amesema, musile ya miti yote ya shamba.
Eske wamesema msikule miti yote, msikule kwa miti yote ya shamba? Eske basema msikule kunyama zote za nini?
Ya shamba.
Za shamba. Kisha mtu anaenda kuambia ati no, Adamu na Eva alifanyaka bwashirati na nyoka njo kukula retunda. Quelle société mkele. Mimi naangalia kama baba, mimi namwangalia kweli walisema kwa wakati ya mwisho kutakuwa manabii ya uongo watakatala na wenyewe wameandikiwa. Tena wanasema tena kutumia, anatumia maandiko matakatifu, maandiko matakatifu yote juu za tatu pia kweli. Hii nyoka watatuexplique kama nyoka ni nini yenyewe ilikuwa katika nyama zote za shamba, na wanatuelewesha ke vilikuwa namuna gani. Shuka.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya shamba tunaweza kula.
Hapana manyoka, Tutakula matunda yote ya nini?
Hapana.
Ya shamba.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya shamba Mungu amesema, musile yake wala musiaguse, musife.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwani Mungu anajua ya kama siku mtakapokula matunda yake macho yenu yatafumbuliwa na mtakuwa kama Mungu mkijua uzuri na ubaya. Na wakati mwanamke alipoona ya kama mti ulikuwa mzuri kwa chakula, na ya kama ulipendeza macho, na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa, akatoa ya matunda yake akakula, akampa mume wake vilevile pamoja naye, naye alikula.
Alikamata kumatunda, hakukamata kumwili yake, akakamata kumatunda akaikula, akakamata kwele matunda akaipatia mulume wake. Kisha make sali kamataka litunda sababu ni shetani, akalikula akalala nalo. Akakamata tena ile shetani akaipatia mume wake afanye nini?
Naye
Alale na nye shetani tena. Hapana, quand même soyons raisonnables, nye babranhamiste na bamuniste. Mais avec tout ça, wanapitiza vipindi ku radio vinakuwa payé na n'importe qui ne doit, hakuna mwata sema. Pasteur bananyamaza, radio évangélique inanyamaza, radio Kambali itanyamaza, radio Ruwasa itanyamaza, avec matabu zile zote na maglizi, hakuna mwata tumika kwayo. Et beaucoup d'enfants, des jeunes et des garçons, des bogards, des watu wenye kuna akili, anakuwa persuadé mwile fausseté, alitika ilikuwa katendo la ndoa, ilikuwa kabwashirika. Kisha mimi nauliza ati no, tuoneshe ile tunda lenye mtu anakulaka ndio macho yake nafunguliwa. Kamata verse ya chini, verse 7.
nao wawili macho yao yalifunguliwa, wakajua ya kama walikuwa watupu, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Ambone tunda gani lenye mtu anaweza kula mama na chikuta cha kwa nini?
Uchi, macho,
Linafungula nini? Macho. Amkipita msakuwa kinatia discussion kwa yenyewe hamjui. Biblia inasema maparabole. Nitibu unajua gisi ni macho yalifungulwa bakajua biko buchi namna gani, na iko kwa buchi na haizi kuwa na nini? Na ni parabole tu, cha buchi ndio cha chiko parabole, lakini cha kukula litunda ndio nini?
parabole,
Shamba haiko parabole, mtu haiko parabole, na mwanamke haiko parabole. Ona kukamataka na najiuliza tikameme mkwe waje. Maana watu wa Adamu hakukuwa na existe na Eva hakuexistaka, sababu vyote ni nini?
Ni parabole,
Na Musa naye hakuexistaka, sababu ya mwanzo ni nini?
Ni parabole.
Pourquoi mwanzo banatuoneshaka wazi ke kulikuwa kavitu vyenyewe vilioneshaka wazi ke mshamba walikuwa wakishafanyia makosa, Mungu anawakimbia ndani. Sasa tuulize Biblia, kweli kweli hakuna vitu vyenyewe vinafungulaka macho? Na shamba la Edeni njo mwa mti ya kujua uzuri na wakawakimbia mwele shamba la Edeni. Si watu yote tulikiazaliwa nje ya shamba la nini?
La Edeni,
Na washafukuza mwanamke na mume wake mnini mshamba la Edeni, utalijua namna gani?
mshamba la Edeni,
Kisha mtu anauliza unionyeshe lile tunda ya kujua uzuri na ubaya. Nisabashale fungia mshamba la nini?
La Edeni,
Walifukuzaka Adamu na Eva mshamba la nini?
La Edeni.
Nitukamate verset 22.
3:22 Mwanzo. Bwana Mungu akasema, tazama, mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua uzuri na ubaya, na sasa isiwe anyoshe mkono wake na kutoa vile wa muti wa uzima na kula na kuishi milele. Kwa hivi Bwana Mungu akamtoa toka shamba la Edeni alime udongo pale alipotwaliwa.
Si wanamfukuza mshamba la nini?
La Edeni.
Kwele kwa kulikuwa shamba la kujua uzuri na mti ya kujua uzuri na ubaya, na njoko kulikuwa mti wa kujua mema na nini na mazuri, na mema na mazuri, na mti wa uzima ambao mumotosha kule asifike tena kule.
Na mazuri,
Sasa wewe utenda fika kule namna gani? Daushi ulifukuzwa kule shamba ikapakasi. Yaani mkelitafuta hamutalifanya nini?
Hamutaliona.
Verset 24.
Hivi akafukuza mtu, akaweka makerubi kwa mashariki ya shamba la Edeni, na upanga wa ulimi wa moto uligeuka pande zote kuchunga njia ya muti wa uzima.
Wanawafungia njia wasiende kwa mti wa nini? Wa uzima. Na pale karibu ya mti wa uzima njoo kwa mti ya nini? Ya kujua uzuri na nini?
Na ubaya.
Niliona naka na wengine wa faux prophète mwa wa saba branhamiste na weko lile madoktrine ambayo bati mti ya uzima ndio tu mti ya kujua mazuri na nini na mabaya, kwa sababu ilikuwa kama katikati la nini? La shamba. Ile mti yenyewe ilikuwa katikati ya shamba, haiko kusema ilikuwa mti ngapi? Moja, iko miti ngapi?
Mbili, mimi zote ziko katikati ya nini?
Ya shamba.
Akaleta discussion, tarudia pale nyuma ikiwezekana. Nikamwambia nje ya shamba hautaweza kufanya nini?
Ona
Haukuona mti ya kujua uzuri na nini na ubaya.
na ubaya.
Acha tuanze gusa pale kidogo. Somea Mwanzo sura 2 mstari wa 8 na wa 9.
De verset 8 inasema, Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu aliyemfanya toka udongo. Bwana akaotesha kila mti wa kupendeza macho na mzuri kwa chakula. Mti wa uzima vile vile ulikuwa katikati ya shamba, na mti kujua uzuri na ubaya
Mti wa kujua uzuri na ubaya na mti wa uzima ulikuwa katikati ya nini?
katikati ya shamba.
Yaani mti wa uzima ulikuwa katikati ya shamba na mti wa kujua uzuri na ubaya ulikuwa katikati ya nini?
Ya shamba.
Iliacha unaweza soma mstari wa 3 utasikia munini. Mstari wa 3 uiniko ku verset 3. Sura 3 mstari wa 3.
Lakini matunda ya muti ulio katikati ya shamba, Mungu amesema usile yake.
Yaani mti wa uzima iko mkatikati ya shamba na mti wa kujua uzuri na ubaya nayo iko mkatikati ya nini?
Ya shamba.
Ndio naenda kutanisha kama vyote viko mkatikati, yaani ni mti ngapi? Mmoja. Walisema mti wa uzima na mti wa kujua uzuri na nini?
Na ubaya.
Nikamwambia haiko kusema kitu kikikuwa mkatikati ndio kusema kimekuwa kitu chingapi?
Chimoya.
Pima kunisomea Actes des Apôtres chapitre 4 verset 7. Tuulize kama niliulizaka vile babandie nyeo. Nite mwache mbali. Actes des Apôtres 4 verset 7.
Wakawaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani ama kwa jina la nani mumekwisha kufanya neno hili?
Wakaweka nani na nani? Wakaweka watu wawili katikati yao ilikuwa Petro na nini?
Na
Na Yohana. Wakati waliwaweka katikati, eske tunasema ame Petro na Yohane, Yohane na Petro amekuwa mtu mngapi?
mtu mmoja.
Niti usome ile Actes des Apôtres utakuta Petro na Yohane, anja mstari wa kwanza.
Na hata walipokuwa wakisema na watu, makuhani na wakubwa wa hekalu na Wasadukayo wakatokea, wakifadhaika sana, kwa sababu walifundisha watu na kuhubiri ufufuko toka wafu unaopatikana kwa Yesu. Wakawakamata wakawaweka katika kifungo hata asubuhi, kwani imekwisha kuwa magharibi. Lakini wengi katika wale waliosikia neno lile waliamini, na hesabu ya watu waume ilikuwa kama 3,000. Basi ilikuwa asubuhi, walikusanyika katika Yerusalema wakubwa na wazee na waandishi, na Ana kuhani mkubwa na Kayafa na Yohane na Alisandura na wote waliokuwa jamaa yake kuhani mkubwa. Wakawaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani ama kwa jina la nani mumekwisha kufanya neno hili?
Ni watu wangapi?
Ni watu wawili, na Yohane
Iko Petro na nani? Eske wakati wametia Petro na Yohane katikati ni kusema Petro na Yohane ni nani?
ni mmoja,
Ni moto momoya. Kile kwa mavesi ya kuonyesha kiko fuli yenyewe watu wabafanye nini?
habayui
Na unaenda kutanisha mubaba mwani nenda mkutanisha ng'ambo kule nini watulia mugarso mwe byasha zikamatia ba mama batuko na wafundisha na wafundisha na wafundisha na muti ya uzima tunje muti ya kujua uzuri na nini.
Na ubaya,
Neti hapana kukitia kitu mkatikati na haiko kusema chimekuwa vile vitu vikutia mkatikati vimekuwa kitu kingapi?
kitu kimoya.
Tukisoma maverse mingi hazitaonyesha kene kitu kimoja. Hata Ufunuo sura 4 mstari wa 6.
Ufunuo 4 mstari wa 6
Acha ile atakamata nini Ezekiel 38 verset 12 itatusaidia mbio mbio. Ndio naenda kutanisha watu washadanganyiwa. Unajiuliza tukameme Ezekiel 38 verset 12.
inasema, ili kuteka nyara na kukamata mawindo,
Kushuka.
kugeuza mkono wako juu ya pahali palipoharibika, panapokaliwa na watu sasa, na juu ya watu waliokusanyika toka mataifa, waliojipatia nyama na mali, wanaokaa katikati ya dunia.
Kuko watu wenye wanakaa katikati ya nini?
Ya dunia
Maana wale watu wote ni mtu mungapi?
ni mtu mmoja
Sababu wanakaa katikati ya nini?
ya dunia,
Sababu chechiko katikati chikikuwa mote ya uzima na ya kujua uzuri na mabaya imekuwa mamia mtu mwa sababu biko wapi?
katikati
Ya shamba. Na hapa biko katikati ya nini?
ya dunia,
Na hapa watu wote wamekuwa mtu mungapi?
mtu mmoja inakufa.
Siko kitu yenyewe nafanya. Ndio naenda kutanisha mtu akisha kuexplikia ati biko parabolike Na biko symbolique na biko siko na sasa, sababu Musa alikalaka Egypte, alisomaka filosofia ya Egypte, au wanasemaka masembole.
Kuna sasa
Maki kote kila mtu mkikuwa mkatikati, ambo mwikale pale mkatikati, tutawaletea chakula. Mumariaji ndio mkikuwa pale mkatikati, leo mnakuwa mtu mungapi?
Mtu mmoja
Quelle folie na quelle fausseté. Kisha mtu anaenda kuambia ati hakuna matunda yenye na inaweza badilisha akili, unaona vitu vya Mungu. Tupime kusomea verse moja watu wajue kile ya kwamba kuko matunda yenye na la leo matunda ngali hapana ile yenye balikulaka mshamba ile shafungiwa kule yenye balikulaka yenye ilitaka kifo. Lakini kuko na matunda leo unazikula vyenyewe vinatoka mashamba, unavekula unasandiri kema akili yako imefanya nini?
inaharibika.
Inaharibika, wala macho yako imefanya nini? Imefunguliwa. Pima kunisomea Petro nani Mezali, tuangalie pale kama hakuna matunda yenye watu wanakulaka. Mezali 10:29, Proverbe 23 verset, unianzie ku verset 31.
23 verset 31. Wewe usiangalie mvinyo wakati ilipo nyekundu,
Muvinyo usiangalie wakati kuruji
wakati inapotoa rangi yake ndani ya kikombe,
na wakati kumukikombe abuna kikunya usifanye nini?
usiangalie.
Shuka.
Wakati inaposhuka pasipo matata
Wakati unaiangalia inashuka pasipo nini?
matata, kwa mwisho inauma kama nyoka,
Hatuna nini? Mvinyo na umaka sawa nini?
sawa nyoka,
Inaluma mtu sawa nyoka namna gani? Biblia inaelezaka namna gani? Endelee.
na kuchoma kama fira,
Inatumikaka sawa fera, inakuchoma na ubisha kunafanya nini?
inakwisa.
Endelee.
Macho yako yatatazama mambo mageni
Kweli kweli sasa unakunywa pombe aonake vya mpya kwa kapakazi.
ya mupya.
Mwingine mtu aliambia sasa unavutaka bangi unanjona na helikopteri zinapita. Unasikia na Mungu na pori yenyewe unavutia mbangi inazunguruka. Na mwingine alivutaka esasi ya mananjona vima yake vinatoka chini vinapanda mpaka kuzaza tena vinashuka. Iko na viona munini mumacho yake, sababu alivuta nini?
Mumacho yake alivuta esasi.
Na Mungu anatokataza ile hali. Kisha utasema tu esasa siko mai yenyewe kwa mudongo. Yenyewe wanatia mtu gari napeleka mtu gari na mtu inapita. Lakini ukivuta unavuta na bangi unaanza na vyenyewe havistahili kufanya nini?
Kuonewa,
Kisha unasema tu ni kitu gani cheche nisa shanje macho ya watu. Usomake Biblia wala huyo nyenaka watu wewe wanalewa pombe mubaba mwana sio kujitembelea wanamubeba mburetu bi mtu gari bi anashikoyolea na barabara. Baba mwingine mkutanisha hasha koyola na pafungula pandalo mbele ya watoto na anakoyola kama iko mpori.
macho yanaona mageni mageni
Macho yake imeona nini? Shuka.
na kuchoma kama fira. Moyo wako utatoa maneno yasiyofaa.
Utanja sema na venye ave na maana mkuchinyanga mwenye Miriam. Donge na pombe wenye wewe unatoka matipa. Unaribisheka akili ya mtu kiwango anaanza sema venye ave na nini maana.
Ni haina maana.
Kisha mtu anakuambia ati hakuna vitu vyenyewe viko mdunia hivi vinaribisheka akili ya watu. Ati hapa litosha mtu manguo vile vile vitosha watu manguo viko mshamba lederi bashafungia. Angalilia na kupombe kisi pombe kuna uwezo wa kukutosha manguo. Kuko na beba natosheka bucha napita akili shisha msababu kuvuta bangi, akili shisha msababu kukulewa nini pombe.
Ndio utakuwa kama yeye anayelala katikati ya bahari,
Utakuwa sasa mwana lala mbahari.
au kama yeye anayelala juu ya mlingoti.
Mlingoti ni moto, unakuwa sasa mure lala juu ya mtu kuna tanguka na tanguka, endelee.
Wamenipiga, utasema nami sikuumizwa.
Unaweza pigia unasema mimi hata sione kitu.
Wamenipiga nami sikusikia.
Bamenipiga mimi sikusikia.
Nitaamka wakati gani?
Kisha mtu anatoka kule atambu Branham ni prophète de Dieu. Mwenyeko na katala venye Biblia inafanya.
Inasema
Muni ni prophète de Dieu, mwana katala venye Biblia inafanya. Ati mimi sionaka matunda yenyewe za haribisha kile mtu unaona vya mupi. Sasa tukamate Samueli ya kwanza. Tulisoma pale jana. Samueli ya kwanza ilituonyesha vitu vingine pale. Samueli ya kwanza mtu alikulaka kwa asali. Samueli ya kwanza chapitre 14 verset 27 à 29.
14:27 à 29 inasema, lakini Yonathana hakusikia wakati baba yake alipoagiza watu kwa kiapo. Basi akanyosha ncha ya fimbo yake iliyokuwa mkononi mwake, akaitia katika masega ya asili ya asali masama,
Ya asali. Masega ya asali, asali niko na teremuka, akakamata mtu akaitia ku asali, akaitia mkinywa yake.
akatia mkono wake kinywani, macho yake yakapata nuru,
Macho yake mami kaona nini?
Kaona mwangaza
Donc gisi shakuwa musuo macho anaonja asali, macho yake yanakuwa sababu alikuwa shakufa nzala mingi sana. Mbona asali nayo ilifungulaka macho ya nani?
ya Yonathana.
Ama wewe ukie katalo teko bongo. Kuteana tana halidanganyaka shuka.
Mtu mmoja akajibu akasema, baba yako aliagiza watu sana kwa kiapo akisema, alainiwe mtu anayekula chakula leo. Watu wakalegea sana.
Watu waliregeaka na nini? Na njaa. Ndio Jonathan atiacha verset 29.
Basi Yonathana akasema, baba yangu amesumbusha nchi hii. Tazama, ninakusihi namna gani macho yangu yalitiwa nuru kwa sababu nimeonja asali hii kidogo.
Français ilisema hivi. Jonathan dit, mon père trouble le peuple. Voyez donc comment mes yeux se sont éclaircis parce que j'ai goûté un peu de ce miel. Ndio naenda kutanisha mtu atambwiko mkweli, ati hakuna vitu vile vinafungulaka na macho ya watu. Kuko vitu pime kubikola viko mwi dunia. Nitakuharibisha kwa akili na vingine ni sumu ni kule na kuharibisha kwa tumbo na diare na unahara unagonda sababu ulikula vitu vyenyewe havifai nini.
Havifai.
Kisha mbona hakuna chakula nyingi inaweza haribisha kitu ya mtu haweonaka vitu. Nisoma kitabu moya chiti kama murisi kuko mama yani mwevu na kwa zikula za ziko mti moya hivi akili yako inaharibika, unakuwa unafanya vingine vitu na hujui kama uko unafanya nini. Wanakuongoza kisha wanataka bakisha kukulisha ile mama yani. Unakosa mtu mwenye akili haiko normal, njoo wanakutumikisha saa mwenye hauna akili. Njoo leta ilikataza Amerika, ilikataza oni, ilikataza kibakikutanisha cha kulisha ule mayani, unafungiwa miaka sababu umeharibisha akili ya mtu asirezone. Iliacha mimi nababia kisha unaenda kutanisha wanakuambia mbo matunda yenyewe walikuwa bakisha kula bakazala Kaini. Mlisomaka vile wapi? Mu Mwanzo sura 4. Hii maneno niko nasema sababu mimi napenda wale babandi waonekane wakisema kwa radio ubie baitike defete na badanganye bachiru bababebe sababu maandiko naandikiwa kwa watu watadanganyiwa. Kwa Mwanzo sura 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanamume alijua Hawa
Mwanamume yeye Adamu, Francis Adam connut Eve sa femme.
mke wake, akachukua
Akachukua nini?
mimba akazaa Kaini.
Mais un homme très intelligent iko symbole. Mwingine atiko parabolique vile njo bamuniste biko nasema ku radio mtu aliniambia atifuata bamuni. Sasa nafuata nje vraiment ona bachiru njo wale. Vraiment banaweza uza débattre vile na kuma radio na hakuna mwana anaweza intervenir. Tena beko na katala mbu mtu asikie ku radio niliita mmoja niliona mwana kwa ndio mimi nenda ku radio mimi nenda bauliza mbona hapana naandika message nti no. Mwitike ke hamuna argument mko ba faux prophète. Shuka.
Akasema, nimepata mume kwa Bwana.
Bana tambo ule mama kwa bwana mwana zaliwa ni nani?
Ni Kaini.
Kisha mtu anasimama un prophète qu'on appelle Branham. Unakuta na Bwabeli mpenda watu weko nalepa vipindi pour prouver watu ke Branham iko prophète, un sataniste. Mimi najiuliza quelle sorte de bêtise hii. Est-ce que huyu nikienda muuliza pale kwa radio kwa prêt kupata mareponse kwa yenye nasema l'écriture ti na huko natusomea nini?
Écriture
Sasa unatusomea sikia na kese que l'écriture ti soma Biblia itakuexpliquer l'écriture ti na tiaka namna gani? Or que c'est l'écriture ni vivi si. Ndio naenda kutanisha watu biko mugiza hawana mwata babia kisha wanakuambia mbono Abeli ndio mtoto wa Adamu na Kaina ni mtoto wa nani? Ambo uangalie mkizazi cha Adamu kama mko Abeli, mko Kaina na mkizazi cha Adamu onesha kwa kuko Abeli. Hautakutanisha mwabeli. Lakini tunajua wote ni watoto ya nani? Ya Adamu. Nilikamata deuxième point. Vingine nitaendelea navyo nyuma. Wengine ambao Maria ni mama wa Yesu. Niti wakati tunitika ke Maria ni mama wa Yesu. Sababu kuisemene ndapima kusema kuna Noel kidogo. Sababu nishakutanisha na watu wanakatala mbo tusisherehekee siku ya nini?
ya Noel
Ya Noel. Tena nabo ba Branhamiste na ba Adventiste. Kunivo yenyu hamu ya ke Noel haina problem. Anayeshika siku na asiyeshika siku hana nini?
haina problem.
Na siku ya bapaya tuikata niliulizaga ba Témoins de Jéhovah na ba Muniste na ba Branhamiste wengine. Itibwa samu Noel sasa bona nini nafika kama nisherekea basi tunashindaka kupale tu maana penda nisherekee. Sasa mnisherekea kwa nini? Na kwa mwaka mpya kisha anza ni mwaka mpya ya Biblia ya wapi? Wapi ndio wanasherekea mwaka mpya? Hapa mwaka mwezi wa kwanza mwezi na le 14 na wanafanyaka Pasaka le 14e du mois. Hapana le premier jour du munionesha kwa hivyo le premier jour du mois walifanyaka nini? Sherehe ya mwaka.
Ambo haiko hapo. Ambo haiko kosa na kuifanya haiko kosa. Ah, na kusherehekea Noel na kuitosherehekea haiko nini?
Haiko
Ambo ilikuwa siku ya mataifa. Na hii ya kumle ya le premier ni ya nini? Haiko ya mataifa.
sababu haiko bidii,
Haiko Biblia, si ya mataifa sababu ingelikuwa ya Biblia. Mwingine asimame ndaacha zote tu Biblia wasema tupana shika na mwana shike si hatuna nini.
Haiko problem.
Tutazungumzia vile nyuma kidogo. Niliwaonesha niti watu iko na tapatapa Maria. Eske chipiti ya shakatala Yesu haiko mtoto wa Maria? Mimi najua kitu chipiti ana reconnaître na kapakati tunajua sie wote wawili mimi chipite ke Maria alizala nani?
Alizala Yesu.
Na ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni Mungu, tunaamini ile. Alimuzala. Sasa tuulize Yesu, naona kamataka mama yako amo nani? Unasema haiko mama yako, bia haiko mama yako. Ye Yeremia yeye ukimkutanisha sasa alikuwa anasema na mama yake, waka akisema juu ya mama yake ni Yeremia kama 15 verset 10. Unasikia iko unasema wazi ati mama.
Yeremia
Nisipodanganyika kama 19 10.
9 verset 10 inasema, kwa milima nitalia na nitaomboleza, na kwa malisho.
Iko Yeremia kumi.
9 verset
Yeremia 15. Usikie kama yeye alikuwa anaambia mamake nini?
Yeremia
Verset 10.
15 verset 10. Ole wangu mama yangu,
Niko naambia mamake ati ole wangu mama yangu,
kwa kuwa umenizaa mtu wa ugomvi.
umenizaa niko na maprobleme na watu. Niko naambia nini? Ole wangu mama yangu. Sikia français. Malheur à moi ma mère, de ce que tu m'as fait naître, l'homme de dispute, de querelle pour tous les pays. Sababu Yeremia watu walimpingana kana ati mama tangu shana zala bona kisa niko na mavita na watu ngapi?
Watu yote.
Lakini kunaambia nani?
Mama yake.
Sasa tuulize Yesu sana sema na mama yake. Jean chapitre 2. Jean chapitre 2 tuangalie kama namuita mama. Niko mamake Yesu, lakini anamwambia nini?
Ndiyo.
Jean chapitre 2 verset 1 à 4.
Na siku ya tatu palikuwa harusi katika Kana ya Galilaya, na mama yake Yesu alikuwa pale.
Mama yake nani?
Mamake na Yesu alikuwa naye pale.
Suke chini.
Naye Yesu aliitwa pamoja na wanafunzi wake harusini. Wakati mvinyo ilipopunguka, mama yake Yesu akamwambia Yesu, hawana mvinyo.
Mama yake nani? Akamwambia hawana mvinyo. Yesu akasema nini?
Yesu akamwambia, mwanamke, nina nini nawe?
Unaweza ambia vile mamako. Uliasema ati mama yangu nina nini? Na yeye Yeremia alikuwa anasema ati mama yangu nimepata maproblemu sababu ya kuzaliwa. Nishateseka na niko nahubiri watu wananipinga. Lakini Yesu yeye kuita mamake ati mama yangu. Mimi siachionaka. Eske tutasema Yesu hampendi? Anampenda. Mimi natafuta elewesha watu ati mamangu. Huyu atakuwa na wadanganya kichwa, atakuwa nakia wafanyia manini?
Maintervention.
Mama yangu niko na nini na wewe? Quelle relation a-t-il? Sikia français. Femme, qu'y a-t-il entre moi et toi? Kuko nini? Ndio mama yake alikuwa kishona kelo mekwa lo akasema nini kwa verset 5.
Mama yake akawaambia watumishi, lolote analolisema kwenu fanyini,
Ati nyanga natoka mwi problem yote ni hamna kusema mlifanya nini?
mko na vifanya.
Kamata Jean 21, Jean 20, sikia tena pale kuku ingine problem. Jean 20 verset 25 à 26 à 27.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumeona Bwana.
Jean 19, Jean 19, Jean 19 verset 25 à 28, 7.
Lakini karibu na msalaba wa Yesu alisimama mama yake na ndugu mke ya mama yake, Maria mwanamke wa Kleopa na Maria Magdalena. Basi wakati Yesu alipoona mama yake na yule mwanafunzi mpendwa akisimama karibu, alimwambia mama yake, mwanamke, Maria mwanamke,
Tena naambia nani? Ati mwanamke, hapana mama yangu. Endelee.
tazama mwana wako. Halafu akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na kutoka saa ile mwanafunzi yule alimpeleka kwake.
Sasa tuulize, pourquoi Yesu akwambia ati nyie watu wa mko palia Maria Magdalena na nyinyi na yeye na Yosefu na nini na Yohani wamo walikuwa mwanafunzi mpendwa, ule njo mama yenu. Twali taya mtu mungapi?
Mmoya.
Kisha mami watu washenda tubandikishe kwa Mungu. Ule ni mama yetu sie wote.
Msikuwe naongeza ku Biblia venye amekusemewa. Mbona hapa mama nabo bakubambia vile? Na hapa banamuke baba bakubapa. Petu wanakamata mtu gani?
Mtu moya yeye Yohana.
Ye Yohana. Tena Yohana anampeleka kwa nani?
Kwake.
Mbona hakumpeleka kwa Maria Magdalena?
Hapana.
Mbona hakumpeleka kwa Maria bibi ya Cleophas?
Hapana.
Mbona hakumpeleka kwa dadake Maria?
Hapana.
Tu anampeleka kwa Maria Magdalena, hakumpeleka kwa Maria Magdalena, anampeleka tu kwake. Kisha basi anampatia kusinema betu sie wote tukua naenda mpigia magoti, na unakuta mtu kunazungumza na lile lijiu na anatoa machozi analia, mama basi unisamehe, na anakamata sapuli tongo anaanja rosari, anavaa rosari, na wanasema ne parle pas parce que vinatoka kwa papote, ne parle pas parce que eveshika kusikia, ne parle pas eveshi kuna autorité hapa mtendo. Ce n'est pas ça. Tutogopaka autorité ndio tutasimamishaka venye Biblia inasema. Tena tukalala Bakatoliki wengine wananiambia no, mko Protestant vya mnaweza sema njoo vile. Hey, vya tunaweza sema njoo vile sababu tuko na maandiko matakatifu yenyewe natuongoza. Kalite de kinjo mtaongoza karibu kisi yenyewe mnataka. Si unaona mtu anakucheka moi je suis catholique et je ne peux pas changer. Ubakie muujiza yako. Mimi tutakuambia na vingine sawa wewe washabadilika ni wapumbavu, ni watakuwa wapumbavu nuko unafuatilia kitu cha maandiko matakatifu na katala haikurekonetraka. Tunakamata mwingine mwale sema tena tusumbua. Anaambia ati mama Yesu ni kitu cha maana. Ja Malike 11 usome 28 na 27 na 28. Na tuko nawapatia muda ya kuita kwa telefoni ile dini minutes iko ya mingi, na kesho tutawapatia kama muda. Tunapenda point tuzisifaire comprendre. Ba faux prophète ba Jorikani kama ni ba témoin de Jéhovah tunawaambia ça c'est de la fausseté. Mwache kudanganya watu.
Ilikuwa aliposema maneno haya, mwanamke mmoja kati ya makutano akapaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri wale wenye kusikia neno la Mungu na kulishika. Luc 11:27 à 28. Ilikuwa aliposema maneno haya, mwanamke mmoja katika makutano akapaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri wale wenye kusikia neno la Mungu na kulishika.
Msikie lenye Yesu anasema. Afadhali wewe kunasikia neno la Mungu na kulifanya nini?
Na kulishika.
Wache kunisumbua manyozi wewe yenyewe nilifanya nini?
Nilinyonyaka.
Leta kwanza Biblia ya Témoin de Jéhovah, Bible de Jérusalem, Bible de Traduction du Monde Nouveau. Inasema nini? Nisome mu français. Ya Swahili hapo inasema ile kuzaa haiko kitu na Yesu alionyesha hilo kitu. Ndio nenda kutanisha mtu anataka kuintimidate sababu ya Maria, tufate Biblia, mwache kuonesha kama kuko nini. La Bible nous dit ce qui suit. Comme il disait ces choses, une certaine femme se levant, éleva la voix du milieu de la foule et lui dit, heureuse est la matrice qui t'a porté et les seins que tu as tété. Mais il dit non, mais plutôt, a dit hapana, non, mais plutôt, hapana, lakini zaidi. Acha fanya nini?
Anakatala kile kwanza, hapana,
No, chele kwanza hapana, lakini zaidi mwana tena mapenzi ya Mungu na kuzishika. Kisha mtu atatokea kule akipita, usiseme vile huko unatukana mama yetu, ili kwa malangazi ya kipalia,
na uheshimiake na wewe mama yako.
huko na tabia mbaya, hauna adabu. Ile ndio kukuwa na adabu kusema mabongo.
Hapana.
Tunawapatia 10 minutes ile niko pale muweze kuita 0997 72 63 87. Msikose kusahau ya kwamba kusemeni ile ingine a partir ya le 29 mpaka le 5 tutakuwa pale karibu na Makarengo mkiwanja ya Masebe kapa nyuma kule Paluku, kutokea Itave unatokea Mwavenia, kutokea Itave unashuka mara unapanda unaingia kapa Vungi, utafika pale kuingia ngamba kule kwa Sala, utakutanisha pale chini kudeni Paluku kwenye kuko sale parcelle yenyewe tushaluwe pale yenyewe tutafanya nayo pale ili semaine tunafanya mkutano pale 09 97 72 63 87 09 97 72 63 87 085 37 61 9 9 9.
081 28 48 212. Ya Tigo hatutaweza kuidonea sababu kwa masiku telefoni yenyewe nilikuwa natumia kutigo iko en difficulté. Allo, réseau nayo nakutoromerako 081 28 48 212. Allo, oh, na amekata. 081 28 48 212, 085 37. Allo, allo, sawa. Réseau na tatua 081 28 48 212. Allo, imekatika. Allo, allo, esema ule sema niko bumbavu na mimi sikatale niko bumbavu. Allo, esema
Sabuni nataka kushukuru ile maneno yenye watu ya kusema mbaya kama moti ya mashamba Edeni, pilipili kama bali kama tanari inajulikana kitu moja. Mungu hawezi jidanganya, kuko malaika balishukaka bakizidi na watu wa dunia wote kiandikaka. Sasa kumpolitiki Mungu anaweza ficha njoo kusema Adamu na Eva balikamatanaka wale watu kwa watu wa uongo.
ile maverse zote tutaonesha zingine za kuonesha kila zambi ilikuwa na taiwa, kama Davidi alisharatika walisema, kama watoto wa Loti walilala naye Biblia wanasema, kama watoto wa ya Davidi walilalanaka msika na mkaso tu walisemaka. Biblia hivi chake kitu, kama mtoto ni mapacha alisemaka ni mapacha.
Sindio vile basi wale watu wanasemaka kino sijui kama sijui dhambi kesho originale sijui vitu gani wanameshangazaka.
Ujue ke kila mtu mweko mchele kisomo iko deja mu mafundisho ya shetani. Tukamatile verse ya mu Timotheo ya kwanza ya pili sura 4 mstari wa kwanza uoneshe huyu yenyewe na sukuma watu wale wapate wewe. Timotheo ya pili,
Basi amina, Mungu akubariki.
na tutaendelea kuwafundisha hata wakashiriki wasukunini verse premier.
Ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Yesu Kristo atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Kamata hii.
Timotheo 4. Basi Roho anasema waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho za kudanganya.
Watu watajitenga na imani. Roho Mtakatifu anasema vipi watu wajitenga ni wakambatana na mafundisho ya roho shetani. Halo. Mzuri. Sema. Useme nini? Ah, ndio kuna akili wewe tunaziuliza kama tuko nafanya nini sababu kuna tusikiliza. Ha, anakimbia ana. Eh? Halo. Halo. Tuko nakupata. Anakata na sijui kama anakufanya nini. Halo. Halo. Tutemwana kutanishaka kipindi akita kimfurahisha na kifunga mesi kwanza kuna tupata na haupendi.
Sasa wewe huko unataka kama kutulateka kitabu kama na kupa kidogo ujenge kitu kwa kitabu unalipa kwanza unadea kukiwa taruka
Ndio nasora lari yangu zaidi niko napoteza na haiko zako. Unasora
ndo ujenge kitu.
uwanja ulijengana cheche kwao. Akosa kujengana cheche kwao we. Akunisaidia kata kujenga hata kuleta ya dolari. Mimi nabii uongo anataka kugombania kwa mtu wa shetani, pepo wa chafu. Unagombania kumshenzi mtu wa shetani. Halo. Niko nakupata sema.
Asante kwa kipindi, basi nakushukuru sana.
Watu wiko nasikia na ule mwana kagombania kwa Branham angeleta argument iko na comprendre.
Manake wale liko na problemu ya sababu waseme Adamu na Eva walipata kitendo ya Noa. Sasa mimi niliwaulizaka ulizo kwani na wauliza sasa, dhambi yenye itafikisha watu momoto ndio ya wapi? Ni uasherati ama ni nini?
Wakasema mni
Na walikosaka jibu.
wache bateseke beko na hemuka. Unaona mtu konanja baba yake ati uko unafuatia Branham nini? Siko bunabii ya uongo. Mungu atitukemee manabii ya uongo.
Iko watu basi. Asante kwa ile kipindi na kushukuru sana ni Jonathan kutoka Maboya.
Asante sana. Ah, maboi kuna mie 0 metre.
Niko zero metre na wewe.
Sawa. Radio Raso nafika kama maboya, tutakuwa ku Radio Raso mardi na mercredi ku 19h30.
Ah, sawa, ndawapataka.
Na kesho tuko ku Radio Liberté hapa 19h15 40 19h40.
Asante sana basi, Mungu aendelee kuwabariki, kuendelee kuwafundisha waweze kujua kweli yenye ni Mungu.
Mtu mwaiko mtu wa Branham kule, mukisikia mtu anaenda kuchefrere hata kama nasukaka hasukake manyele iko wa shetani, asikuambie vya mingi. Satanist.
Ndiyo baba, asante baba.
Asante sana. Na bamuni wote.
Okay,
Sasa ni eklezia. Asante na Wakatoliki wote beko nasema kwa huko unaona sanamu ya Maria gari pale na watu beko ningia mchele chisomo. Kubambia wote hakuna kitu. Halo kwa wa mwisho kosi. Halo.
halo, nashukuru sana juu ya kipindi.
Sema. Sawa, tungoe tena kesho.
Wale wenye iko na sema waseme ushenzi na nini, niko na warekebisho wanapotea na akili zao zote timamu.
Asante sana.
Basi Mungu awasaidie nao wafike kiwango ya kuelewa, wasiwazi kama viko mkweli, upotevu ndio watakaingia mjumba watembelee nao waelewe maandiko vizuri.
Asante sana. Avec ça mtu unaona na critiquer wataenda bana asha danganya watu mna mwangaliko mkisomo cha Wakatoliki tuwe huko napigia na sanamu magoti kwa unaona ndabana mo mbaya namna gani? Je sais que ndabana ni mubandi na ni mtu wa shetani, nilibambia kambele mimi wewe haoni kwa cha kusema eh.
Ndio vile Yesu alisemaka seme matendo ya kila mtu, matunda ya mtu ndio inaijulishaka kama ni mtu ya namna gani.
Asante sana.
Basi Mungu akubariki.
Tuko na shukuru vraiment sasa tuko naona ma intervention zenu mko naonyesha wazi ke watu washadanganyiwa na weko naona mimi tunaomba tuwaprouve na tuwaoneshe ukweli.
Anduka tutawapakala mafuta ni kupasula tu vipinda vitoshe vibaya yote.
Na wengine watichipiti utastuka basi kupiga masasi munjia njia wapi Mungu mtu anakufaka mara mbili.
Juu ya Kristo tuko tayari na kukufa.
Asante sana.
Basi
Basi Mungu aweze kuwabariki tena, ndio wametukimbia kumesikia indicatif tero ile ni kukimbia kwa watu ambao tutoke humu tuache meza. Kesho ku Radio Liberté 19h40. Halo. Basi kwesi kwa hivi ndugu wapendwa. Halo.
kipindi nataka kuambia ni toka Butundu. Nataka kuambia kitu wewe kuna kupata jua masanamu haiko watu ile andikaka Biblia hivi. Mtu akiongeza au kujifanyia sanamu ya kutoka na kuombe. Mwenye anapenda kupenda sema hakuna mwambia hakuna funga radio kipindi naita kipindi hauko wako huko watu sio wa Protestant.
Mimi siko hata mprotestant, mimi naparatia na baprotestant na babake Chipite, mimi naparatia na bapeleria na fazi yaka tunafukuza, tulifukuza wengine na bapeleria walikuwa nachelewa cheo leo tuliwapatia discipline, kesho ndio tunaanza soma, walipata mwezi moja na hawasomaki.
Tunataka tupatia wale sema Protestant.
Ambu mimi niko mprotestant.
Hatukatale.
Asante sana.
Na uwaambie kweli kweli na umaka mkidonda.
Mwingine aliniambia ati sababu nilikuwa kamsebeka, maana yake ero chisebeka tucho chilinifundisha ka wokovu nero kama na Yuda alikufundisha ka kweli kisha nenda jehanamu kutamfanya nini?
Utamkatala.
Uendelee kutuambia
Monzo merci.
usalimie mwenye mnakoka naye mule.
Ndio mnasikia baba.
Basi tunashukuru sana. Halo. Halo. Sema uko wa mwisho. Okay, merci na tutasoma kesho sababu wakati naisha. Mungu aweze kuwabariki, wametusupport mia saa 4 minutes sababu nao washajua kitu kwa pili hapo hata wangetupatia hata minute mimi hakuwezekana. Okay, merci beaucoup. Ah, hamtaki kuyoka kepu wakati tumeisha. Hello. Hello. Sema mbio mbio. Tungali na in minute tunatoka humu. Alisema ati halo kutufurahisha. Halo. Sema.
Basi wakati ndio wanaweza kureklame na watatu wa watu na watu na huko
Uti nini?
ndio wakuambie na Mungu anakuja epuka usiku, epuka wakati ndio anapotoka sio sipotoki jiko tu tubu jiko tubu bila kupata kwa reklame sio wakati wa reklame watu wanataka watu wapotee, watu wanataka naona.
Inaomba watu wajue chile na watu hawapendaki kuitika mbio, sababu inakuwa sawa. Haya, wache tu biko na sikio wazo tenemete.
Mungu atawapatia fimbo kama watu kupinga.
Basi merci beaucoup, na tunakatikia pale, tunaachia pale wote, tunabastope, hatutakamata tena mwingine mtu. Kesho kwa Radio Liberté 19h40 mko pamoja na sie, na tutaendelea na vipindi mpaka mercredi. Mungu aweze kuwabariki. Hapa ni wenyu Joseph Chipita wa Pèlerins Sans Frontières, tulikuwa
Na Kapakasi Kiavakula Jonas wa Pelere.
na msisahau ya kwamba tutakuwa na mkutano pale kwa Makarengo, na wengine walikuwa kanafika hapa watu wanakia tufundisha juu ya pombe abo Salomo, sijui kama biko wapi. Niko nabambia bakuye bakamate hata siku moja, kila mtu siku moja moja, na wa pom, na mwingine alikia kanasema yeye kapangala nani yeye kapangala cha kusuka manyele haiko problem, tusiende problem kwa sababu kuua mtu naye haya tokea, naye tulimpatia siku moja akuye kujenga moyo na mumunite mwata kuya naye tushampatia siku moja kujenga moyo, tuko tayari kuwapatia wakati Mungu akipenda mwata jipresente wa kwanza anakamata siku yenyewe anapenda. Mimi bakebolera hayo hatuna cha kufanya, sababu mtu kama hana argument unamwacha anapotea na kinasha sikia. Mungu aweze kuwabariki. Bye.